Yes, falia tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Karibu na karibu tena dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Njoo tukujuze kile ambacho tumekuandalia mimi pamoja naye Dominic SALAMBA, mtaalam kweli kweli, ukipenda muita Chifu Nzobane, kama Zoom Fela bwana. Utakwenda kusikia mengi, lakini kubwa zaidi tunaanzia pale kwenye klabu ya Yanga, mabingwa wa kihistoria wa ligi kuu ya soka Tanzania bara, baada ya kutakata kweli kweli kwa kipigo cha mama mkanye mwanao sitaji mazoea dhidi ya Polisi Tanzania. Mengi yamezungumzwa, watu wanasema polisi ile si polisi hii, hawa bwana si polisi, ni bora tu wangejiondoa hilo jina hata wajiite mgambo wa jiji, maana kipigo alichoshushiwa ni kipigo kitakatifu kweli kweli. Lakini mengi pia yameibuka juu ya performance ya klabu ya Yanga, pia anazungumzwa kweli kweli mwamba mwite Depu, kiwango chake kimeonekana kuimarika kweli kweli, kuwa bora michezo 10 magoli 11. Hii haijawahi kutokea. Watu wanafananisha na Fiston Kalala Mayele, lakini wanasema hapana, mwamba huyu amekuwa mechi ndogo. Sasa kwa hayo na mengine mengi kweli kweli utakwenda kuyasikia hapa kutokea kwetu, yakiwa yanapatiwa pia nguvu kubwa mno ya kinywaji chako bora kwa sasa, kwa maana ya Vini Nkolomboka, nguvu ya Simba, fahari ya Tanzania. Ukionja mara moja utatamani urejee kuonja kila leo. Vini Nkolomboka bwana ni kinywaji ambacho kimetengenezwa kutumia mimea ya asili, ina tangawizi, lakini pia ina pilipili manga, bila kusahau ina asali ndani yake, ina chai na mambo kadha wa kadha. Jipatie sasa ili ungurume kama Simba, na ndio maana tunasema nguvu ya Simba, fahari ya Tanzania. Chifu Nzobane, uko vizuri?
Yes sir.
Uzima upo?
Yes sir.
Bwana, mambo ni mengi kweli kweli, muda ni mchache, lakini muda huo huo mchache chifu haifanye sisi tushindwe kuzungumza na wanamichezo, hasa kupatia taarifa bora kweli kweli.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Baada ya kiwango kizuri kweli kweli, hat-trick nzuri ya kwanza kwake Depu toka tu kwenye ardhi ya Tanzania, mengi yanazungumzwa. Wako wanaomfananisha na Mayele, wanasema hata Mayele mwenyewe wakati anakuja kwenye ardhi ya Tanzania alikuwa hana moto huu. Wengine wanasema tofauti yake na Mayele ni zile lasta tu, lakini wengine wanasema hapana, ni mchezaji wa mechi ndogo mno huyu, na ndio maana kimataifa ukiangalia training yake ya kufunga haikuwa nzuri. Wengine wanasema hata alipokutana na mnyama hakufurukuta. Huyu ni mchezaji wa zile mechi ndogo ndogo kweli kweli, na si mechi kubwa. Lakini nikasema kwako tunaweza kupata majibu mazuri ya kiufundi zaidi. Chifu Nzobane kama Zumfela, nini unachokiona kwake Dupe, au bado shughuli kwa Depu ni ya kawaida mno?
Yes, unapomzungumzia Depu unazungumzia mchezaji wa daraja la juu.
Okay.
Tunasema ni high class player ambaye Yanga wamepata bahati ya kuweza kuwa naye.
Yes.
Na ukisema ni mchezaji wa mechi ndogo, sasa tutajiuliza Azam kacheza na nani, Simba kacheza na nani, na je, alipatikana mtu akufunga magoli matatu?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu ukichukua uzito wa Polisi hauwezi kukompea na Mbeya Kwanza, huwezi kukompea na B19, lakini bado Depu ameweza kuscore.
Okay. Yes. Very sure. Very sure. Ndio.
Depu ni mchezaji ambaye amecheza katika mabara mawili kama sio matatu.
Okay.
Amecheza Afrika na Ulaya pia, lakini pia alikotoka alikuwa anacheza. Ni mchezaji mkubwa ambaye ana kiwango kikubwa, ni miongoni mwa wafungaji wa kisasa ambao wanaweza kuliona goli, ni miongoni mwa wachezaji ambao Yanga amepata bahati kuweza kuwa nao.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kwa level alionayo huwezi ukalinganisha na mchezaji yoyote. Yeye ni tunasema ni target man. Yaani ukiangalia ukimpa nafasi anaweza kutumia.
Okay.
Utofauti wake yeye pengine na Mayele upo sehemu moja tu. Mayele alikuwa ni mchezaji zaidi kuliko mfungaji.
Okay.
Mayele ana utofauti mdogo sana na Dube.
Yeah.
Padogo sana wanafanana. Ni watu ambao walikuwa wanaingia kwenye timu, kwa maana kwamba kuna wakati anaweza akatoka nyuma akachukua mpira akaweza kufanya dribbling akainitiate akakimbia na mpira akaingia ndani.
Okay.
Huo ndio tofauti, lakini kwa maana ya kuscore, kwa maana ya target, kwa maana ya kuweza kuona goli, nafikiri Depu yuko katika level nyingine sana, kwa sababu ni mtu ambaye ukimpa nafasi tano, assurance nne anakupatia magoli ya nafasi nne anaweza kufunga.
Okay.
Kwa hiyo ana target moja kubwa sana. Angalia ile goli alilofunga lile, nafikiri ni goli lake la pili kama sikosei, goli lake la pili alilofunga baada, ilikuwa ni goli lake la kwanza nafikiri, ile baada ya kutokea ile intercept ya kutoka kwa Okelo inakuja kwa Mudathir Yahya, anakuwa anapiga pasi ile goli ukiliangalia kama sio mshambuliaji ambaye umepitia kwenye vituo vya soka, mshambuliaji ambaye umecheza katika timu ambazo zina walimu wenye weledi, lile goli huwezi kufunga.
Yeah. Yeah. Ndio. Ndio. Okay.
Angalia mpira ulivyokuja, angalia position yake yeye, angalia side ile mlinzi anapokwenda kuukita mpira na kupiga katika usawa wa golikipa pale pale.
Yeah.
Ile ni level ya juu sana ya Finishing, ni level ya juu sana ya ushambuliaji, ni level ya juu sana ya kuweza kufunga.
Okay. Okay.
Kwa hiyo binafsi nafikiri ni mshambuliaji ambaye amekuja kuwa kama kioo ili vijana wetu wengi waweze kujifunza kutoka kwake, kwa sababu angalia mikimbio yake, angalia namna anavyo dribble, wakati wote anakuwa na focus kwenye mpira.
Yeah.
Kwa hiyo ni mshambuliaji mkubwa ambaye Tanzania tumeweza kuwa naye.
Very sure.
Kwa hiyo kuanza kumkompea na watu wengine ni kukosea mpira heshima.
Okay. Ndio. Kwa maana hiyo sasa Dominic Salamba, Chifu Nzobani kama Zumfela kwenye hii sajili ambayo imesajiliwa dirisha dogo na klabu ya Young Africans na sasa inaimbwa kweli kweli, michezo michache tu ambayo amecheza magoli yamekuwa mengi zaidi ya hiyo michezo.
Yeah.
Bila shida wala shaka yoyote kwenye kugawa asilimia, Yanga huenda hapa itakuwa na asilimia nyingi kweli kweli za kufanikiwa kuliko kufeli kwenye usajili wake wa dirisha dogo, kwa sababu mengi huwa yanazungumzwa kwa sasa. Inaonekana Young Africans kama vile wamepoteza ile rhythm yao bora kweli kweli kwenye madirisha kadha wa kadha ya usajili, hasa kwa msimu huu ambao tunakwenda nao.
Nafikiri usajili wa Depu unaweza ukaupa asilimia 120.
Okay.
Sio 100 tena hivi.
Inavuka 120.
120 ni usajili ambao umeclick na ujue nilikuwa naongea na baadhi ya watu.
Yes.
Tunapokuwa tunasema kwamba Yanga haituridhishi. Sababu mechi kama ya jana Yanga tunayojua ilikuwa inashinda goli 15.
Ala.
Yaani sisi tunazungumzia kwamba Yanga si hachezi vizuri, si tukompare na timu nyingine.
Ndio.
Yaani kwa level waliofikia inabidi yani waanze kushinda goli 15, goli 20.
Ndio.
Yaani sasa tubadilishe mpira uwe kama netiboli tu.
Okay.
Ndio tunachokizungumza. Tuzungumzie kwa maana kwamba alicheza vizuri tuikompare na timu nyingine, yani wao kwa wao, kwa sababu tayari walikuwa wameset standard. Unanifahamu sijui eh?
Yes.
Walikuwa wameset standards. Na nilikuwa namwambia mtu, okay, leo tunazungumzia Sure Boy Yanga acheze.
Yeah.
Akienda wapi aanze?
Simba.
Anaanza.
Sure Boy Simba bwana.
Tena akifika siku hiyo hiyo tena, yani hata kama akigoma leli itabidi apewe dawa acheze. Na I'm telling you.
Acha bwana Masiala. Sure Boy eji go Salamba.
Yani hiyo inakuwa ni kauka nikuvaa na Chama ni eji kamu.
Salamba Chama mchezaji mkubwa, international player.
Ni eji kamu. Kubwa kwenye nini? Hapana. Let me tell you something, sawa? Ametoka Kibabage amekwenda Simba.
Ndio.
Sawa? Yaani nimekuwa nikauka nikuvae. Leo yupo, usiku yupo, asubuhi yupo, yuko. Ukimtoa Faridi Musa ukampeleka Simba nikauka nikuvae.
Ndio. Yeah.
Ukimchukua Sure Boy akienda pale ni kiungo maestro ambaye kwenye kila mechi atatumika, kwenye kila mechi atacheza.
Mechi atatumika. Okay.
Ukimchukua Kibwana Shomari ndo anaanza mazima leo na kesho kutwa.
Okay.
Ukimchukua Sinki ndio tena kapteni wa timu anapewa.
Yeah.
Unafahamu? Kwa hiyo Yanga wana timu kubwa ambayo ime contain qualities. Lakini pale kwao bado hatujaona ile maximum utilizations of those players.
Okay.
Yaani kuweza kuona, kuweza kuwa utilize, kuwafanya wakacheza kwa uwezo wao wa juu. Leo Okello anafunga lakini bado hajafikia level yake tunayojua sisi.
Yeah.
Huyu Depo tunayemuona bado hajafikia level yake. Sio, unanielewa sijui? Kwa hiyo sisi ndio tunakuwa tunazungumza kama wachambuzi, tunataka tuone ile levels.
Sawa.
Tunataka tuone ule uwezo wa mwisho. Yaani sisi hatuna habari. Yaani hapa hatuzungumzi kuhusu Yanga hachezi vizuri ndio atakwenda kukosa ubingwa wa FA, ndio atakosa ubingwa wa ligi, ndio atakosa kama mapinduzi, ama kwamba atachukua tu si kawaida yake.
Yeah.
Lakini nataka tuione timu ikiwa inapiga hatua kwenda mbele ili pengine tupate mwakilishi sahihi wa michuano ya kimataifa. Haya mambo ya kuishia robo finali tushachoka katika nchi yetu.
Okay.
Yaani sasa sio, yani sio kipimo cha nchi yetu. Nataka tuone ifike hatua timu gani ambayo itakuwa tayari kufika fainali, na ukiangalia Yanga ni kama vile wanakaribia kwenda fainali. That's why tunakuwa tunapiga kelele tuone wazidi kuongeza kile ambacho wanacho. Kwa lazima watu waweze kuelewa kwamba the level ambayo Yanga wameiseti ndio inawasukuma watu kutaka waone wanakaribia kufika katika hatua ya mafanikio, lakini si kwamba pengine kwa timu yote ambayo inatishia uwezekano wao kuweza kuchukua makombe ndani.
Yes.
Tena katika msimu nikwambia wanaweza wakachukua ubingwa kabla ya mechi 5 wa ligi.
Young Africans msimu huu wa mwaka 2026.
I'm telling you.
Simba hii ambayo inaonekana kuwa moto kweli kweli. Simba michezo hivi karibuni ukitazama unaona Simba imebadilika, dirisha dogo kama vile wamefanya kufuru ya usajili Salamba.
Kafanya kufulia usajili, ameimarika, alikutana na Yanga mbovu, matokeo.
Bila mnyama alinyongwa, lakini watu wanasema hivyo, wanasema mnyama alifunga kabisa.
Sasa maana yake nini? Yaani kwa Yanga kunyongwa. Kwa nyinyi mna unabii kwamba pale Dube asinge.
Dube angekosa, wanasema ni kawaida yake Dube kukosa kwenye maeneo kama yale.
Aha, kama Dube angekosa sawa. Kama Dube angekosa basi sawa.
Bwana sawa, tumalizie hapo hapo kwa Dube tuliyomtaja pamoja naye Depu. Unafikiri sasa ujio wa Depu ndani ya klabu ya Yanga unakwenda kuzima utawala na ufalme wa Dube ndani ya kikosi hicho? Kwa sababu kabla yake Dube ndio alikuwa mshambuliaji kinara wa klabu ya Yanga, lakini sasa watu wanaanza kumwimba Kwa maana ya Depu Depu kila kukicha, alafu Dube anaonekana kuwa msaidizi wa Depu hasa kwenye nyakati nzuri za kutoa pasi za mwisho.
Kuna kitu ambacho watu wengi natamani waweze kukifahamu na natamani waweze kufundisha.
Ni sawa.
Unajua Dube tunasema ni, wanasema lugha nzuri na nini, versatile player, ni versatile.
Okay.
Ni mchezaji ambaye unaweza kumtumia katika maeneo mengi.
Sawa.
Dube sio mfungaji 100%, sio mfungaji hata akiwa Azam, lakini ni mchezaji ambaye anacheza kwenye eneo la mwisho kwenda kulainisha lile eneo ili magoli yaweze kupatikana.
Sawa. Sawa. Okay. Ndio.
Si unaelewa? Kwa hiyo yeye hana, yani ana competition na mtu yoyote, anajicompete na yeye mwenyewe.
Very sure. Okay.
Yaani hakuna mtu mmoja Yanga atakaye kuja atakuwa na access ya kumweka Dube nje.
Okay.
Unless wapate namba 10 bora zaidi na namba 8 ndio yeye atakaa nje. Kwa sababu Dube sasa ukiangalia saizi hachezi kama namba 9.
Okay. Sawa.
Anatokea wapi? Pembeni. Au anakaa nyuma ya mshambuliaji.
Pembeni, okay.
Kwa hiyo yeye na Depu ni watu wawili ambao wana malengo mawili tofauti.
Yes.
Saizi jukumu la magoli kamwachia nani? Depu.
Dep.
Yeye kazi yake ni kutengeneza magoli.
Sawa.
Ndio anachokifanya. Kwa hiyo haitakaa siku hata moja waje kukaa na kuanza kucompete. Ingawa katika kutengeneza magoli bado anatengeneza nafasi, bado anaweza kuzitumia. Na sasa ndio amekuwa ni much more comfortable kwa sababu ile pressure imemuondoka. Unajua Dube anaipenda Yanga. Na hiyo liko tu wazi.
Okay.
Ukiangalia yani sio swala ambalo unaweza ukasema pengine tunamzungumzia. Dube anaipenda Yanga na mara kadhaa amekuwa akihojiwa na hata unamuona timu ikikosa matokeo, akikosa matokeo ambapo anakuwa na feel guilt.
Anaumia kabisa kabisa.
Kwa hiyo timu ikiwa ina mzigo mkubwa anakuwa yuko frustrated.
Yes.
Kwa hiyo hapa katikati ilikuwa timu ikikaa kiwanjani ikiwa ishindi anajua hapa watu wananiangalia mimi. Kwa hiyo alikuwa anakosa mtu wa kumtulia mzigo. Tayari kashapatikana. Kwa hiyo sasa hizi timu ikimekaa pale watu wanamwangalia Depu. Kwa hiyo sasa ana enjoy kucheza mpira. Ndio maana ukiangalia baada ya kuja Depu kiwango cha Dube kimeimarika mara mbili.
Kabisa kabisa.
Unaelewa? Kwa sababu sasa amekuwa yuko very comfortable.
Yes. Very sure.
Anaweza kucheza katika eneo kubwa, anaweza kashuka chini kwa sababu hana alama yote. Mechi ikiisha goli halijafungwa, yeye sio anahusika kufunga.
Yeah.
Kwa hiyo alikuwa na hiyo changamoto kubwa sana ambayo ilikuwa inamsumbua. Kwa hiyo maana yake hii inakwenda kuonyesha sura ya pili ya Dube ambayo yuko nayo.
Okay. Sawa.
Naamini kwamba ni miongoni mwa wachezaji bora ambao tuko nao na Yanga hawakufanya kosa kuweza kumretain. Kwa hiyo binafsi nafikiri ni kongole kwa viongozi wa Yanga kuweza kuona jicho la kuona na kuweza kumchukua, na ataendelea kuwasaidia kwa sababu saizi presha yake imeshuka, anaangalia timu zaidi.
Ndiyo, ni kongole kwa Young Africans sasa kwenye safu yao ya uongozi kuhakikisha ya kwamba Depo anakuwa mwananchi na kumrahisishia kazi Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme mwamba kweli kweli huyo, ambaye kwa sasa amerejea kwenye kiwango bora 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 kuwahi kutokea. Huyu ndiyo mwana mfalme ambaye watu wengi walikuwa wanamtarajia bwana, na sasa ameamua kufanya kazi yake vyema bila pesha wala shida yoyote. Si maneno yangu, ni maneno machache kweli kweli kati ya mengi ambayo yalizungumzwa na Chifu Nzobane kama Zumfela. Kama bado unaendelea kutufuatilia, endelea kuwa nasi, lakini usisahau pia kusubscribe, kucomment, kulike na kushare ili uendelee pia kupata taarifa zetu kila itwapo leo na kila saa wala dakika, basi unakuwa wa kwanza kwenye taarifa zetu. Lakini nikwambie tu ya kwamba Kavido House of Switch Code pia wanaendelea kupatia taarifa nzuri bora na bomba kweli kweli. Sasa wanapata nguo nzuri bora na za kisasa. Wasiliana nao bwana, hili mambo yawe vizuri kweli kweli. Lakini bila kusahau makampuni yako mengi yanatengeneza magodoro, lakini ukitaka godoro zuri ambalo litakuacha ukiwa salama salimini kweli kweli, hakikisha basi unawaona Unoplus Tanzania Limited. Hawa ni watengenezaji wa magodoro yote yenye chapa ya Banko, kwa maana ya Banko Loyo, godoro namba 1 yenye density ya 32, bila kusahau Arusha Deluxe, godoro hilo ina density ya 28, zuri kweli kweli. Hili ni kwa watu wenye unasema level ya kati, pia unaweza kutumia kwa sababu bei yake pia ni nzuri kweli kweli. Super Banko yenyewe inapatikana pia na density ya kutosha, ina warranty pia miaka 4, huku ile ya kwanza kuitaja kwa banda Banko Loyo warranty yake miaka 8, Arusha Deluxe pia na warranty miaka 5. Yote haya yanapatikana kwenye kampuni yako nzuri kweli kweli ya Unoplus Tanzania Limited. Hayaumizi kichwa wala mgongo na hayafanyi umeze panado ukiamka, kwa sababu unaamka ukiwa fiti kweli kweli. Uchovu sasa basi ukitumia magodoro ya Super Banko.